Hey YouTube, karibuni tena chaneli yangu. Kama ni mgeni, mimi naitwa Grace. Basi naomba usubscribe ili uweze kupata video zangu zote ninazotoa kila mara. Na kama ni mwenyeji, karibu tena. Leo nimetea tena swala zima la nywele, iwe ya asili au ya dawa. Nimekuja na makosa ambayo watu wengi sana mnayafanya wakati wa kupima nywele zenu. Yaani unajikuta mtu umeshapima nywele zako, lakini kuna makosa ambayo unayafanya, matokeo ya nywele zako yanakuwa tofauti. Unajikuta labda una low porosity, unakuja kupata matokeo ya high porosity. Kwa hiyo unaanza kuhudumia nywele zako kwa kufuata sheria za high porosity, kumbe unatakiwa uwe na low porosity. Kwa hiyo unashangaa nywele zako hazikui, haziendi vizuri, zinakatika kama kawaida, na unasema nazihudumia nywele zangu vizuri na aina fulani, kumbe ulikosea kupima. Kwa hiyo kuna namna sahihi ya kupima guys. Kwa hiyo ungana na mwanzo mpaka mwisho uweze kuona makosa ambayo unafanya wakati wa kupima aina ya porosity ya nywele zako. Okay guys, kwanza kabisa tukumbushane kwamba nishaelezea vizuri sana. Kuna video ambayo naiweka hapo chini, chini ya hii video utabinya hapo kwenye description box. Kuna link ya video na kuwekea namna ya kupima nywele zako. Pia kwenye kupitia hiyo video utaona hatua zote za kupima, utaelewa nywele hii inahitaji matunzo gani, hii inahitaji matunzo gani, hii inahitaji matunzo gani. Sawa eh? Yaani siwezi kuongea tena kuhusu hilo swala kwa sababu nishaongelea kwenye video ya nyuma. Kwa hiyo nawekeni hapo link kwa wale ambao hamjaona hiyo video ya namna ya kupima nywele zenu na kuelewa kila aina ya nywele na matunzo yake, basi angalieni hapo kwenye description box hiyo video nawawekeni, ni muhimu sana. Alafu sasa twende kwenye makosa ambayo maybe ni sawa kuongelea kwenye hiyo video na watu wengi sana wamekuwa wanafanya. Nimekuja kugundua baada ya kutafutwa na watu wengi, wananiambia nimepima, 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 leo nimepima imekuja hivi, kesho nimepima imekuja hivi. Sasa mtu anamuuliza maswali na anagundua oh, kumbe ulifanya hivi, okay. Basi kuna makosa ambayo mnayafanya. Kwa hiyo twende tukaone kosa moja baada ya jingine. Okay, basi kosa la kwanza. Kwanza jamani, nywele zangu nzuri. Nimefunga mabutu ya uzi alafu nikaziunganisha pamoja. So tunaenda kwenye kosa namba moja. Kosa namba moja ambayo wengi sana wanalifanya na bila kufahamu ni kupima nywele au kupima aina ya nywele endapo nywele zako ni chafu. Ni kosa kubwa sana, kwa sababu nywele zako zikiwa ni chafu, yani zinakuwa zime contaminate na vitu mbalimbali, yani mauchafu ya kutosha, manini manini, mavumbi, kila kitu, unaona eh? Inakuwa sio nywele pure. Nywele inatakiwa ipime ikiwa pure, yani imetoka tu kuoshwa pale tap ndo unaipima, inakuwa haina uchafu wa aina yoyote, kwa sababu unapopima nywele ikiwa chafu, tumenyofua ndio mpaka mzizi, si ndio? Sawa, utaweka kwenye glasi ya maji. Unapopima vile, ile nywele yako itakuwa ina viuchafu, yani itakuwa ina material mbalimbali yamejishika kwenye ile nywele yako. Kwa hiyo unapokuwa unaidumbukiza mle, inaweza ikazama kwa haraka sana kutokana na ule uzito ambao umetokana na ule uchafu ambao umeshikilia ile nywele. Kwa hiyo unajikuta mtu unapata matokeo ya high porosity. Kumbe ungepima nywele zako zikiwa safi, ungepata matokeo hata ya low porosity au medium porosity. Kwa hiyo uchafu sio mzuri wakati unapima nywele zako. Make sure kabla ya kupima nywele zako umeziosha ni safi. Yaani nywele ikiwa safi haina uchafu wowote, ukiipima matokeo unayopata ndio yale yale. Lakini kama hujaosha tu umenyofua ukapima, my dear, utapata matokeo ya uongo na utaanza kuzihudumia nywele zako vizuri tu, utanunua makorokocho yote ya kutokana na hiyo aina ambayo umeipata, lakini matokeo utaendelea kupata matokeo mabaya kwa sababu hiyo sio aina ya nywele yako. Umepata matokeo ya uongo. Sawa pendwa, na imani hiyo mmenielewa. Tena kwenye kitu cha pili. Okay, basi kosa la pili ambao wengi mnalifanya ni sawa, kuna wale ambao mnauelewa, mnaosha nywele zenu, si ndio? Kabla ndo, yani mkitaka kupima nywele mnaosha kwanza, si ndio? Lakini sasa kosa jingine ambalo mnalifanya, mkishaosha nywele zenu mnapaka na mafuta kwanza, alafu ndo mnanyefua, ndo mnapima. No, hutakiwi kupaka mafuta kwa sababu ya mafuta kwanza yana vitamins mbalimbali. Pili, yani yanaongeza uzito kwenye nywele. Yani ile nywele inakuwa imezungukwa na mafuta. Unaona eh? Kwa hiyo unapoenda kupima ile nywele yako, unavyoinyofoa nywele yenye mafuta, unaidumbukiza kwenye maji. Yani na ile mafuta pia yanaenda kureact, yani unakuta labda nywele ni nzito pia inaweza ikazama au inaweza, yani unaweza kupata matokeo yote yale ambayo sio ya ukweli kwa sababu tu nywele imejazana ni mafuta. Unaona? Kwa hiyo Ya kwanza tumeongelea uchafu, ya pili tumeongelea mtu ambaye ameshaosha tayari ni safi lakini umepaka mafuta. Hilo hapo ni kosa kabisa. Kwa hiyo make sure unanyofua, unaosha kwanza nywele zako, unaziosha vizuri na shampoo vizuri kabisa, si ndio? Then unanyofua sasa, kabla hujapaka mafuta, hujapaka chochote kiendo, umetoka kuosha bado zina maji maji. Nyofua nywele yako udumbukize kwenye glass. Hapo ndipo matokeo utayapata. Sawa wapendwa? Okay, basi kosa jingine ambalo watu wengi wanalifanya ni kosa ambalo la tatu, tuseme kabisa na la mwisho, ni unakuta mtu ananyofua nywele nyingi nyingi, labda mtu unakata nywele labda tu kwa juu hapa, sha sha, anakatakata tu zile ambazo zimetoka toka zinakuwa nyingi nyingi, anadumbukiza kwenye glass. Hautaki kufanya hivyo, yaani hautapata matokeo mazuri. Nywele unataka tu upate hata nywele tu mmoja, ule ambao umesimama ule mmoja, unanyofua kuanzia mzizi hapa chini shwa, unanyofua mpaka cheupe, ndipo unadumbukiza kwenye glass, ndipo utapata matokeo mazuri. Kwa hiyo kama umefanya makosa kati ya haya matatu na umeshapata aina ya nywele zako, basi ujue ni aina ya uongo. Na ndio maana maybe nywele zako hazikui, maybe ndio maana zinakatika, zinabadilika rangi, unazihudumia lakini hazipati matokeo mazuri, kwa sababu ulipata kipimo cha uongo. Karudia kabisa ili upate matokeo mazuri. Sawa wapendwa? Okay. Hizo ndo makosa mawili makuu ambayo kila mtu anafanya. Mengine sasa kama ni makosa mengine, lakini hayo ndio makosa makuu ambayo watu wengi wanafanya na wanapata matokeo ya uongo. Kwa hiyo guys, hii swala ni muhimu sana. Yaani huwezi kutunza nywele zako bila kujua aina ya nywele za porosity ya nywele yako, huwezi. Kwa sababu tu utakuwa na gharamia mastimu ya kila aina, kumbe unaweka stimu ambayo sio aina ya nywele yako. Utapaka sana mafuta ya kila aina nini. Lakini ukishajua aina ya nywele yako kwa ufasaha, basi utafanya nini? Utapata matokeo mazuri. Sawa wapendwa? Na imani mmenielewa vizuri sana. Okay, basi mpaka hapo nimefika mwisho wa video hii. Kama umeipenda naomba ulike, usubscribe, pia ushare kwa wenzako wote ambao wanafanya makosa haya, wakifahamu kwamba wamepatia kupima nywele, kumbe wamekosea, wanazidi kupata matokeo mabaya ya ukuaji wa nywele zao. Kwa hiyo naombeni mshare sana kwenye magrupu yenu, kwenye magrupu ya Facebook, itasaidia watu wengi sana kupata nywele nzuri zenye afya, kujua aina ya nywele zao ili waendelee kuzihudumia kutokana na aina ya nywele zao. Mimi nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye.